Tuanzie na kile ambacho tumekizungumza wewe, sisi na wewe hapo jana kuhusiana na kutitia kwenye kutitia, lakini pia kuna nyufa kwa baadhi ya nyumba. Sababu inaweza kuwa ni nini kwa uchunguzi wa awali?
Yeah. Kwanza hili swala la kutitia linaenda sambamba na uharibifu wa miundombinu baada ya mvua. Mwaka jana mwezi Septemba, mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa ilituambia tutapata mvua ya juu ya wastani, mvua ambayo haikuzoeleka, mvua ya El Nino ya aina yake, kwa sababu itaanza muda ambao sio wa masika, itakuja kukutana na masika. Kwa hiyo mwezi wa Oktoba, Novemba mvua zikaanza kunyesha, muda ambao tulitegemea Disemba. Miaka yote Dar es Salaam kunakuwa na joto kali, ikaambana mvua na Januari, Februari, Machi, inaanza kukatika sasa hii Mei kuja Juni. Katika hali ya kawaida imesababisha uharibifu wa miundombinu, lakini imetuletea vitu vingine vinatufanya tufikiri mara mbili.
Ndio.
Kwa haraka tulidhani mvua zilizozidi moja kwa moja zimesababisha kutitia. Kinachotufanya tufikiri mara mbili, zimetitia kipindi mvua hainyeshi. Kwa miezi yote mvua kubwa ziliponyesha, maji kufurika, mito hapakutitia, pametitia sasa hivi jua likiwa limewaka pakavu.
Ndio. Hapakutitia.
Hata tukasema hii tusiconclude tu moja kwa moja kutokana na mvua zilizonyesha. Tuwaombe wataalamu wa miamba watusaidie. Tumewaandikia barua wataalamu wa miamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waje wafanye huo utafiti, hasa kwa eneo la Kiburugwa, kwa eneo la Chamazi ambako sasa hivi nyumba zinatitia.
Ndio.
Hiyo kazi ilifanyika mwaka 2014.
Ndio.
Kulikuwa na kitu kama chemchemi, wananchi wakaona, wakaiambia mamlaka. Mamlaka ikaita wataalamu, ikawaambia pale kuna underground water, kuna chemchemi, muhame. Ilikuwa 2014. 2015 the same. Kwa hiyo hali mnayoiona leo inatokea Chamazi, the alert ilikuwa miaka 10 iliyopita. Sasa changamoto ni nini? Yawezekana walioambiwa kuhama walitarajia kupewa maeneo mbadala, labda haikufanyika wakati huo, lakini alati ya kwamba maeneo ni hatarishi wanaijua miaka 10 iliyopita. Lakini bahati mbaya inayojitokeza kwa Dar es Salaam jinsi ilivyo leo, mtu anaweza ukaiona Chamazi kama iko shamba, lakini baada ya miezi mitatu minne unaweza ukashangaa ni mjini, kwa sababu watu wanaoingia Dar es Salaam ni wengi na wanaotoka ni wengi, na Temeke hasa Mbagala na Chamazi ndio maeneo pekee yameonekana kuwa rafiki kwa wageni, kwa sababu nyumba utaipata kwa bei nafuu, karibu na kusini vyakula vinafika kwa urahisi. Lakini kwa wale ambao shida yao kidogo barabara zinawatinga, ili kupata orientation ya kujua mji, Chamazi na Mbagala ni pazuri zaidi kujua mji, kwa sababu utakwenda kubipu Kariakoo na kurudi kusoma yale maeneo jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo inavutia sana watu kama maeneo yale. Lakini kutokana na kukua kwa gharama za maisha maeneo kama ya Sinza, Magomeni, Tabata ambao zamani ndio hao watu wa middle class wengi walikuwa wanakaa na watu wa chini kidogo, hawezi sasa hivi ku afford gharama za water bills, bili za maji pamoja na pango. Kwa hiyo wote wanakimbilia Mbagala na Chamazi. Kwa hiyo mliokuwa mnaona zamani wako Kinondoni, wako Sinza, wako Tabata, sasa hivi wako Chamazi na Mbagala. Hiyo inasababisha population kuwa kubwa, na hivyo hata haya maeneo hatarishi kuwa na soko yanatumika.
Yanatumika.
Sasa kwenye kutitia, msimamo wa serikali uko wazi. Kwa upande wa Chamazi, serikali ilitoa maelekezo mwaka 2014 na wale wako mabondeni. Ilipoanza El Nino, mimi mwenyewe ni sio mara moja mara mbili, kama mkuu wa wilaya nimetoa angalizo, walioko mabondeni waondoke. Mkuu wa mkoa akaenda zaidi ya hapo, akafika mpaka akasema, jamani, Msifike sehemu mkanitafuta Nongwa. Safari mimi simhamishi mtu na sivunji nyumba ya mtu. Maji yatatusaidia. Yeye alitabiri maji yatatusaidia. Safari nayo chemchem nayo imesaidia. Sasa hii sio jambo la kufurahisha, lakini jambo ambalo wananchi inabidi waelewe. Haiwezekani kila mwaka serikali ikawatafutia maeneo. Kwa mfano hao wa Kiburugwa, hao walipata maeneo miaka 2010, 10, 11, 12, ndio wale walioenda kutengeneza maeneo mapya ya Mabwepande. Sasa kuna mawili, kuna wengine walienda kabisa, lakini kwa sababu eneo si halina mwenyewe na liko bondeni, watu wakachukua chance ile.
Ndio.
Kwa hiyo haya maeneo sio maeneo rasmi, na tuseme wazi kabisa, haya maeneo sio maeneo rasmi. Wasifikishe serikali sehemu kulaumiwa kwa maeneo ambayo tayari wamewaambia. Sasa tunataka wewe umeweka tofali zako, sije tukuvunjie. Kila siku tufanye kazi ya kuja kuvunja kuvunja kuvunja, hatuwezi tukawa jamii. Yaani jamii yote ya kistaarabu, tutakwambia mara ya kwanza, tutavunja mara ya kwanza. Ukiendelea kujenga, hatuna muda wa kuja kuendelea kuvunja. Nature itakunyosha. Ni lazima tuwe wa kweli, tuwe sincere kwenye hilo. Lakini kuna maeneo ya Kiburugwa ni ukiondoka kule bondeni kule kutitia, kunaenda maeneo ambayo yako surveyed. Sasa hilo ndio linatufanya sisi tuite tena wataalamu. Je, haya madhara yataenda mbali kwa umbali gani? Okay, ni kweli yameanza bondeni, lakini yanakoenda kule si bondeni tena. Yanakoenda kule yanakwenda maeneo ambayo tayari yalikuwa surveyed miaka nyuma, ilionekana yako salama. Kwa hiyo sasa haya yanatusaidia sisi kama serikali kuja na kauli thabiti iliyopimika kisayansi kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa wale tuliowaondoa, nini tumefanya? Kwanza tumewaambia mifumo ya kambi kuwachukua kuweka pamoja ilikuwa ni mfumo wa kizamani sana. Hakuna mtu ambaye hana jamaa. Wale ambao wana ndugu wamekwenda kwa ndugu zao. Wale ambao hawana jamaa wako pale ofisi ya serikali ya mtendaji. Sasa sisi kama serikali kwa kupitia wadau wengine tunafanya kazi ya kuwasaidia kuwapa huduma za kibinadamu. Nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba, tuna makampuni mengi sana Temeke ambayo yanazalisha bidhaa za chakula. Hawa watu ambao kwa kweli katika hali ya kawaida hawana msaada, tuendelee kuwasaidia. Kuna baadhi wametuchangia maharage, wanaendelea kuchangia unga, wengine sukari. Tutaendelea kuwasaidia wale waliokuwa kwenye camp kwa sababu moja tu, hawana option nyingine. Na hiyo camp haitakuwa ya kudumu. Kipindi wanatafuta kwenda maeneo mengine kwa ndugu na jamaa au kujisitiri, kujihifadhi, wanakaa kwa muda katika maeneo haya. Nachotaka kusema, imekuwa wimbi kila yanapotokea maafa aina hiyo, watu kuita vyombo vya habari, kujirekodi, kuonekana kama wametelekezwa. Nasema Temeke serikali haijamtelekeza mtu hata mmoja. Na mimi niko tayari sasa hivi tutoke mimi na nyinyi nikawapitisha haya maeneo niwaonyeshe muone, na mliokwenda kupata hiyo habari mtajua sio sehemu zilizotelekezwa, ni sehemu hatarishi zilizosemwa miaka mingi iliyopita.
Iliyopita.
Yeah.